Nimependezwa sana na kauli mbiu yenu isemayo jali maisha yako na ya wengine barabarani. Kauli mbiu hii mbali na kuwa inajitosheleza, pia ndiyo msingi wa kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama muda wote na kwa watu wote. Jukumu la kuhakikisha usalama barabarani ni letu sote na linaanza na kila mmoja wetu kuhakikisha anakuwa makini pamoja na kuhakikisha matumizi sahihi ya barabara. Niseme kuwa kila mmoja wetu anatakiwa kuwa na nidhamu na utamaduni wa kufuata sheria na vile vile kuwa askari wa mwenziwe barabarani. Na kwa maana nyingine, tunapokwenda au tunapotumia barabara ni mtindo wa linda barabara ni kulinde. Nafarijika kuona kwamba mbali na jukumu kubwa la jeshi la polisi la kulinda raia na mali zao, pia jeshi hili limeendelea kuzifanyia au kuzifanya barabara zetu kuwa sehemu salama ya kupita ili kuendesha au kuendeleza shughuli mbalimbali zinazochochea na kukuza uchumi wa nchi. Ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha kuona kuwa ajali za barabarani bado zimekuwa zikigharimu maisha ya Watanzania wengi, mbali na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuwekeza kwenye miundombinu bora ya barabara. Vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa wamekuwa wahanga wakubwa wa ajali hizi. Ingawa kuna dalili ya hali ya kupungua kwa ajali hizi, lakini bado takwimu zilizosomwa hapa na SACP Mutafungwa bado hazitoi taswira nzuri kwa nchi yetu. Takwimu zile ukizitazama na kuzisikiliza vizuri zinaonyesha kwamba 90% ya ajali za barabarani husababishwa na makosa ya kibinadamu kama vile mwendo kasi, uendeshaji wa hatari, kuovertake kwa lugha rahisi, lakini ni kulipita gari lingine bila kuwa na hadhari na katika maeneo yasiyoruhusiwa, vile vile kutovaa mikanda au helmet, uzembe wa dereva na uzembe wa tembea kwa miguu, uendeshaji wa vyombo chakavu au vibovu vyenyewe huchangia 3.2% ya ajali, na hali mbaya au ubovu wa barabara na hali ya hewa kwa maana ya vumbi, ukungu, utelezi au moshi huchangia 1.3%. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba matatizo bado yapo kwetu sisi binadamu. Takwimu zinaonyesha pia kuwa waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda bado ni miongoni mwa kundi kubwa linalosababisha ajali hizi. Mkiangalia takwimu zilizosomwa, utaona kwa kipindi cha miaka 5 jumla ya wapanda pikipiki 2220 wamepoteza maisha kutokana na ajali za barabarani na majeruhi 4202. Hii ni sawa na kusema kwa mwaka mmoja ndani ya kipindi hiki tumepoteza vijana 445 kwa mwaka wanaoendesha bodaboda peke yao, na mahospitali yetu yalikuwa na vijana 850 kila mwaka wanaotokana na ajali za bodaboda, au wao kugonga wengine au kusababisha gari liue kwa sababu yao. Kwa ndugu zangu, watoto wangu wa Tanzania mnaoendesha bodaboda, kuwa kilele au kinara katika takwimu hizi si sifa njema. Niombe sana jeshi la polisi, mnapoendesha elimu ya usalama barabarani, mara nyingi bakini na watu wa bodaboda. Tena kila mkoa waelewe nini wanapaswa kufanya barabarani. Wachangiaji wengine wakubwa wa ajali za barabarani katika kipindi angalau cha miezi 9 hii ya mwaka huu ni madereva wa magari binafsi ambao wamesababisha idadi ya ajali 535, matroli ya trela 209, mabasi ya abiria ajali 148 na daladala ajali 142. Ndugu zangu, ili tuweze kuendelea au kudhibiti ajali, nielekeze yafuatayo. La kwanza ni swala zima la elimu.
Ya matumizi mazuri ya barabara kwa umma ili kupunguza kwa kasi kubwa idadi ya makosa hatarishi na ajali. Lakini eneo la pili ambalo linapaswa kupewa msukumo mkubwa ni eneo la kuwekeza katika shughuli za utafiti wa swala la usalama barabarani ili kupata suluhu ya kisayansi na kimfumo ya namna ya kuzipunguza ajali za barabarani kwa kushirikiana na vyuo vikuu, vyuo vya ufundi, lakini pia vyuo vya usafirishaji vilivyopo nchini. Askari wetu wawe na msaada, wawe ni msaada kwa wananchi na sio kero kwa wananchi. Wananchi wakiwaona wawakimbilie na sio wawakimbie. Kwa hiyo askari, mjitahidi sana kuwa wenyewe wa usalama wa barabarani, muwe rafiki na mnaofanya nao kazi, muwe kimbilio na watu wanaotumia barabara. Lakini pia kuna kero ndogo ndogo zinalalamikiwa kwa askari wetu. Kwa mfano, swala la kushikilia leseni za madereva kwa muda mrefu au kulazimisha madereva kulipa faini hapo hapo wakati sheria inampa muda dereva kwenda kulipa faini, lakini wanang'ang'ana ilipwe hapo hapo. Sasa unajiuliza kuna nini? Lakini jengine ni kwamba kuna ukamataji mwingi wa vyombo. Ukipita vituo vya polisi utakuta pikipiki nyingi zimepangwa na nyingine hazionekani kama zimekamatwa jana na leo, na utajiuliza kwa nini hizi pikipiki haziondoki pale, kwa sababu kama ni ushahidi wa makosa, makosa yasikilizwe, kesi imalizike, ahukumiwe mkosa, alafu kazi iendelee. Lakini vyombo vile vinabaki pale muda na muda na muda, vingine unahisi kwamba vimetelekezwa na wenyewe. Sasa nadhani iangaliwe kwa undani kero hizi ndogo ndogo zinasababishwa na nini. Lakini swala jingine hasa wa afande wa watu, afande Mutafungwa au mkuu wa kikosi cha traffic, swala ni kwamba askari wengi wanapomaliza mafunzo yao kuna lobbying kubwa na maombi na nini kupangwa kwenye kikosi cha traffic. Unajiuliza, kwani kuna nini huko? Mbona askari hawendi kulobi na kuomba wapangwe kwenye malindo ya viongozi kwa mfano? Hawaombi kupangwa kwenye malindo mengine, wanapangwa, wanaomba aende traffic au apelekwe bandarini. Unajiuliza kuna nini? Sasa IGP, hebu kaa na wenzio mje kunipa jawabu kuna nini huko. Mimi nilishawahi kuona vijana wamemaliza mafunzo, vijana wa kijijini kwetu wakaja kuniomba sana niwaombee wapangwe traffic. Nikawauliza, wamekuja nyakati tofauti. Nikamuuliza wa kwanza, wewe kwa nini unaomba lazima upangwe traffic? Asa unajua ukienda traffic, maisha yanakwenda haraka haraka bwana, unanyanyuka haraka haraka. Lakini wa pili nilipomuuliza akanambia, bwana, kule kwetu kuna askari traffic anaitwa Cheupe, yeye anaongoza misafara ya viongozi, ana mbwembwe kweli kweli akiwa njiani. Kwa hiyo wa pili aliniambia, mimi namhusudu sana Cheupe, nataka niende traffic nipewe pikipiki nifanye kama Cheupe anavyofanya. Kwa hiyo kwa upande mmoja Cheupe ameinspire vijana wengine waingie, lakini huyu mwingine anasema mimi bwana, nikikosa traffic nipangwe bandarini. Kuna nini? Anasema maisha yanakwenda haraka haraka. Sasa IGP, hebu rekebisha hilo. Lakini jingine ni kwamba swala la usalama barabarani halina budi kupewa uzito mkubwa na kuwa ajenda ya kitaifa katika majukwaa pamoja na kuwahusisha kikamilifu wadau au wadau wote katika maendeleo ya taifa.
Aidha, niseme kwamba katika kusema neno mmekuja na pendekezo
kwamba mruhusiwe kutumia nusu ya fedha zinazokusanywa kwenye tozo mbalimbali hizi za ajali za barabarani au makosa ya barabarani, wazo ambalo mimi binafsi siliungi mkono, kwa sababu tozo zile tumeziweka kwa Kwamba ni adhabu kwa wakosaji. Sasa tutakaporuhusu muweze kutumia hii, nguvu nyingi itatumika kwenye kutoza, kwenye makosa kuliko kudhibiti. Tozo hizi sasa itakuwa ni chanzo cha fedha kwa baraza letu liweze kupata bajeti ya uhakika ya matumizi. Sasa kuna njia nzuri zaidi, na nisingependa kutumia njia hii. Ningependa kwa kiasi kikubwa twende tudhibiti makosa ya barabarani na tuepukane na hizo tozo ambazo kwa kiasi kikubwa zinalalamikiwa. Na ninaposema neno tozo huwa linanigusa ndani ya moyo, maana mitandaoni huko wananiita bitozo. Lakini bitozo kwa njia nzuri ya maendeleo ya taifa letu, na zitaendelea kuwepo zile za kuleta maendeleo kwa taifa letu. Ndugu zangu, wiki ya nenda kwa usalama barabarani ni siku muhimu sana kwa taifa letu. Siku hii inatakiwa kuambatana na ukaguzi wa magari na vyombo vya moto nchi nzima ili kuhakikisha vyombo hivyo vinakuwa salama kwa matumizi yetu na kulinda mazingira ya miundombinu ya barabara ambayo inatumia gharama kubwa sana katika kuijenga. Hata hivyo, nimebaini kuwa ukaguzi unaofanywa haukidhi mahitaji ya usalama wa magari na vyombo vya moto. Pengine haufanyiki inavyopaswa au kutofanyika kabisa, kwa sababu mamlaka husika wakati mwingine stika zinatoka bila ukaguzi kufanywa. Na hii inasababishwa na kwamba ufanyaji wenyewe wa ukaguzi unachosha. Nilikuwa kwenye mabanda ya maonyesho pale, nikakutana na mkaguzi mkuu bonge yule. Unamuona anavyolala kwenye kile kidude kinachowekwa chini ya gari na spana zake na vidude anachokonoa, anaangalia ubora wa gari. Hii imeshapitwa na wakati ya IGP, imeshapitwa na wakati. Ni vyema sasa, kama alivyosema mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani, tutumie vifaa vya kisasa katika ukaguzi ili tuweze kukagua gari nyingi zaidi nchi nzima na kukusanya, kuuza stika nyingi zaidi na kukusanya fedha nyingi zaidi kutokana na mapato ya stika. Tutakapokusanya fedha hizi, baraza litakuwa na fedha ya kutosha ya kujiendesha kama tutafanya ukaguzi ule wa kileo. Na hapa nataka niseme, kumekuwa na maombi mengi kutoka sekta binafsi kutaka kushirikiana na serikali katika kufanya kazi hii, lakini maombi haya yamekuwa yakiingizwa ndani yakitolewa nje miaka yote. Naomba sasa Jeshi la Polisi, Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi, TEMESA na wengine wote, kaeni mjadiliane, muone jinsi mtakavyofanya kazi na sekta binafsi katika kufanya ukaguzi wa magari nchi nzima, kwa sababu mkifanya na sekta binafsi tutafanya kwa uhakika. Badala ya mzigo wa kununua mitambo kunitwika mimi serikali, sekta binafsi itawekeza yenyewe, itawekeza, mtashirikiana, mtafanya ukaguzi na magari yatanunuliwa, yatakaguliwa, stika zitauzwa na fedha itakusanywa ya kutosha, ili baraza letu liwe na fedha ya kujiendesha.
Lakini jingine, mkifanya kazi na sekta binafsi mtaweza kuweka mifumo inayosomana, mifumo ambayo haitalalamikiwa, lakini mifumo ambayo itapunguza sasa uhitaji wa kuajiri watu wengi kwenye kikosi hiki. Mifumo ndio itakuwa inafanya kazi badala ya kutaka tuajiri askari trafiki wengi kuweza kuenea nchi nzima. Mifumo itazungumza, kazi zitafanywa na usalama barabarani utakuwepo. Kwa hiyo mbadilike kidogo, muwe wa kisasa ili kazi zitendeke.